Tunamfanyaje?
Wewe usijifanye mjanja wewe. Hasa mimi hapa nishajilipa. Nyie malizani naye.
Sema poa, haina noma.
Tulia babu, vipi nini? Mbona kama hivi unachamba umbea?
Wanangu.
Tulia babu.
Tulia basi. Vipi sasa bwana kuropoka sana vipi sasa nini? Oh, wewe mtu wa hukumu ishafika hapa Mr. Danzona wewe nitakupiga pistol.
Tulia.
Usiongee chochote nuna. Wewe.
Tulia sasa.
Tuliza, tuliza. Tuliza wewe. Wewe vipi wewe?
Chukua shati hili.
Wanangu.
Tulia, tulia.
Nini?
Tula, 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 tula.
Pale mchumba kumchukua kidogo, unajua kinyamsi cha mkisela kwa sababu sema oi, sema oi, baridi vipi? Baridi vipi? Baridi vipi? Tulia hapo, tulia. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mjomba, hataki kuacha.
Tula, tula.
Rudi hapa, rudi hapa.
Shamba. Achana naye. Shamba.
Na hela kwanza. Nenda kwa pochi, nenda kwa pochi.
Pote bana.
Nani kachukua pochi?
Watuchimbe bwana.
Mbona tumeondoka na vikofia na visasa ile vichenjo nini utasema tena nini?
Wewe aondoke.
Kwa anafaa wapi?
Wewe aondoke wewe.
Ah, kwa kweli mimi kama ile kama ina vipi mbona
Babu.
Mnachanganya unajua wewe unachanganya unajua unajua unachanganya unajua.
Mwanangu ni
Kuna maumivu mengine hayasemeki, unabaki kimya tu. Nilikupenda kuliko nilivyojipenda, nikakupa moyo wangu bila hata kuogopa, lakini mwisho wake umeniacha na machozi. Leo mapenzi kwangu yamekuwa mateso, usiku silali nawaza tulivyokuwa.
Zompa, umeamka uniongeleshi na kusemesha unijibu, shida nini lakini?
Kwani nisipokuongelesha na kupunguzia nini? Na hata kama nikikuongelesha na kuongezea nini? Kama nimekaa kimya na wewe kaa kimya. Be free. Fanya mambo yako, fanya kile ambacho wewe unajisikia.
Kuna maumivu mengine hayasemeki, unabaki kimya tu. Nilikupenda kuliko nilivyojipenda, nikakupa moyo wangu bila hata kuogopa, lakini mwisho wake umeniacha na machozi. Leo mapenzi kwangu yamekuwa mateso, usiku silali nawaza tulivyokuwa, picha zako bado zipo ndani ya simu.
Shida yako wewe ndugu yangu hauhudhurii vikao. Ungelikuwa unahudhuria vikao,
Mapenzi asingekuumiza kichwa. Usingekuwa unalialia kwa sababu ya mwanamke ambaye hana future ya maisha, hana future ya ndoa. Sio vizuri eh? Wewe unakaa unalia kwa sababu ya mwanamke, wenzako sasa hivi wanalia, wanalilia pesa, wanaume hawakai kulilia mapenzi. Sio vizuri eh? Wewe ukimwona mwanamke huyu hana mwelekeo, ukimwona mwanamke huyu hana future, mtupe, unakaa naye wa nini? Eh? Haya, leo hii unaniambia, oh, mimi nilimshuhudia macho macho, nimemwona na mchizi kwenye geti, kwenye geti. Wewe unasema kwenye geti. Mimi nimemshuhudia mke wako mara tatu anaingia getoni kwa mwanaume na nakuletea taarifa. Wakati nakuletea taarifa unaniona mimi na kuharibia mahusiano yako. Lakini leo hii angalia unalia kwa sababu ya mwanamke. Kweli mwanangu, gentleman, mtoto wa kiume, inkaza skandaga, unalia unatoa michozi kwa sababu ya mwanamke. Babu, wanawake wapo kibao. Kuna watu hapo msikitini, makanisani wanaomba, jamani shehe, mimi naomba nipate mwanaume wa kunioa. Mchungaji, naomba uniombee nipate mwanaume wa kunioa. Wewe unakaa na mwanamke anakuumiza kichwa. Kweli mwanangu? Nisikilize babu. Inatakiwa ustuke, usiishi kwenye maisha haya babu. Sio vizuri eh? Sasa kama unakumbuka juzi kati wewe ulisafiri. Na washikaji wako kwenda Morogoro, si kwenye miradi miradi yako huko, Kilichotokea hapa nyuma unakijua? Mwanamke wako siku tatu alikuwa yupo nyumbani kwako. Mimi nakwenda pale nagonga hodi, mwanao kuja kumwangalia shemeji, hodi kimya, hodi kimya. Nilipojaribu kuuliza majirani wakasema bwana, huyu mbona mwanamke ana siku ya tatu hapa nyumbani hayupo? Kwamba mwanamke wako hajitambui. Imagine sasa hivi mwanamke wako huko mitaani wanamuita maharage ya Mbeya. Yaani maji mara moja. Wewe unajisikiaje?
Mabuti, nisikilize mwanangu. Ushaongea sana, mimi nimekuelewa mzee. Namshukuru Mungu amenionyesha uhalisia na ubaya wa mke wangu. Mimi nilikuwa nampenda sana mke wangu mwanangu. Yale yote ulikuwa unakuja unanieleza kuhusu mke wangu, sio kama nilikuwa siamini mzee. Umeona tatizo, nilikuwa najiuliza endapo nikajua ukweli nitawezaje kuishi mbali na mke wangu. Ona sasa situation ambayo naipitia sasa hivi. Tatizo sio mimi mwanangu, tatizo moyo Mabuti, moyo mwanangu. Mimi nimetoka mbali sana na Queen, lakini yote kwa yote fumilai, mimi namshukuru Mungu mzee, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo yeye ameamua kunilipa. Kama kulia nimeshalia sana, kama kuumia nimeshaumia sana. Na kuahidi we mwanangu, wewe kuanzia leo Mabuti hutoniona nikilia tena mwanangu, hautoniona nikiendelea kulia kwa sababu ya Queen mzee wangu. Saidia kitu kimoja, nionyeshe pikipiki yangu iko wapi, mimi niende nikafanye kazi mwanangu.
Yaani hicho ndio kitu ambacho ulikuwa umekibakisha. Sasa wewe piga hesabu, kama mimi nisingekuwa nimewahi kwenye lile tukio, unadhani pikipiki yako sasa hivi ingekuwa iko wapi? Na niwakuta washikaji wawili wameshaanza kuikokota ile pikipiki. Bila mimi ile pikipiki ingekuwa imeshataifishwa, na wewe sasa hivi una kesi ya kupoteza pikipiki na bosi wako. Uone kama ungeishia pabaya, kingekulamba. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Pikipiki yako iko nyumbani pale. Lakini nakuomba kitu hiki kimoja. Sawa eh? Mwanamke wako mtupe. Achana naye, tafuta mwanamke mwingine, hana future, hana maendeleo. Yule mwanamke atakuumiza kichwa, atakupeleka sehemu mbaya. Sasa kama unanihakikishia hilo kwamba kuanzia leo sitakuona unalialia kuhusiana na mke wako, sawa, mimi na wewe urafiki utaendelea. Lakini ukiendelea kulialia hivyo, mimi na wewe urafiki basi, kwa sababu inatakiwa uzulie vikao ili ujue jinsi gani ya kuishi na wanawake ambao hawana akili timamu. Tumeambiwa wanawake tuishi nayo kwa akili. Hawa wanawake hawafai. Sasa nisikilize. Twende nyumbani kuchukua pikipiki yako.
Wanisikilize mwanangu Mabuti. Unaongea sana mwanangu, mimi nishakuelewa mzee. Twende ukachukue pikipiki mimi nikafanye kazi mwanangu. Alafu naomba nisaidie kitu kimoja. Mimi mpaka dakika hii sina ujasiri wa kumwangalia mke wangu usoni. Hali aibu naona mimi mzee. Ushasoma. Sasa mimi niko tayari nimwachie kila kitu pale nyumbani. Namwachia geto na mstendia kila kitu Mabuti, nisikilize mwanangu.
Hiyo hapana hiyo. Huo ni ushamba huo.
No.
Huo ni ushamba. Na ndio maana nakwambia huo unahudhuria vikao.
Marufuku kumwachia mwanamke wako vitu vyote vya ndani aliyakuwa umevitafuta wewe. Hujazaa naye yule, una mtoto naye.
Basi sawa mwanangu. Basi poa. Wewe utaenda kuchukua ambacho utaona kinafaa. Lakini mimi sitorudi tena kwa mke wangu.
Hapo sawa.
Kuanzia leo sitorudi kwa mke wangu na sitomwambia chochote. Ushansoma. Mimi mwanangu nisaidie kitu kimoja, nisitendie kwenye geto lako nikaa hata wiki mbili mwanangu, mimi nafanya kazi.
Hapa.
Nitapata chumba changu kingine, nitaanzisha maisha yangu mengine mwanangu.
Hapo sawa, niko tayari kwenda kuvichukua vitu vyote, kitanda, kabati, godoro. Mimi navichukua napeleka pale geto na tutakwenda kuishi pale. Achana naye wewe mwanamke.
Wewe ina noma mwanangu mabuti. Twende tukachukue pikipiki mwanangu. Mimi nikafanye kazi mzee, nishaforget.
Kama ushanielewa sawa, tuondoke. Tunakaa unalialia kwa sababu ya mapenzi.
Ulikuwa ukisema tutadumu,
Yes, naambia kweli.
nikamwekea roho yangu mikononi mwako.
Mimi hata sipo sawa.
Nini tena shida?
Nahisi mume wangu kuna kitu anajua kuhusu sisi. So nakuomba tuwe makini sana, maana hizi siku mbili simuelewi. Jana nimerudi nyumbani nimemkuta amelewa, ananiambia maneno ya ajabu ajabu, sijamuelewa. So nafikiria yule rafiki yake kuna kitu kamwambia kuhusu sisi. So naomba tuwe makini sana na wasiwasi.
Ah. Okay, sasa nisikilize. Mimi kwa muda huu sipo sawa. Naomba ukipata muda unitafute tuongee.
Haya, sawa.
Sawa.
Kila siku nateseka kwa ajili yako, lakini wewe huoni maumivu yangu.
Kama kweli wewe ndo baba yule mtoto, basi pambana sana, yaani pambana sana umuokoe yule mtoto, kwa sababu yule mtoto anapitia wakati mgumu sana, anaishi maisha magumu sana, mamake hatamjali. Muda mwingine mimi naacha mitikasi yangu kwa ajili ya yule mtoto, nimwangalie mimi, je, amekula? Ametoka shule salama? Ameshindaje? Mtoto anazurura, alafu bichi boy kabisa, unapendeza, namuona mtoto wako alafu unaogopa kumfuata.
Da. Kwanza brother, nashukuru sana kwa kumsimamia mtoto wangu mimi kama mtoto wako, lakini hilo swala kulimaliza sio rahisi kama unavyofikiria. Mimi na V ni miaka mingi sana hatujawasiliana, sijui chochote kumhusu yule mtoto, sijui kama anaumwa, sijui kama yupo mazingira gani, analala wapi, anashinda wapi, sielewi. Sasa nitaanzaje kumfuata?
Sikia nikwambie, mimi nachoamini damu ni nzito kuliko maji. Mimi na imani kabisa ukimfuata atakuelewa. Si umeelewa? Mtoto yule, sisi wengine hatuna watoto. Si umeelewa vizuri? Shauri yako.
Nakutegemea sana brother.
Fanya kama jinsi nilivyokuambia, imeisha hiyo.
Mapenzi yanauma, kosa la nani? Mimi au wewe?
Hello.
Niko hapa njia panda hapa duka jipya.
Kwa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu, lakini mwisho umeniacha na machozi.
Ukifika tu utanikuta.
Ndio wewe. Unaelekea wapi?
Pata ramani.
Uliniahidi niacha peke yangu, ukasema mimi ndio furaha yako.
Poa twenzetu.
Leo upo mikononi mwa mwingine, na mimi nabaki na maumivu moyoni. Kosa la nani kusema na kupenda? Kosa la nani kukupa moyo wangu? Mbona leo mimi nalia peke yangu, wakati wewe upo na mwingine? Kosa la nani? Oh baby, kosa la nani kuniamini?
Tumefika.
Sasa tumefika hapa ni wapi?
Dada yangu, umeniambia nifuate ramani, nimefuata ramani imenifikisha hapa. Nakwambia tumefika. Sasa hapa ni wapi vipi yani?
Kaka jamani, mbona mimi simu hata sijui kabisa. Sasa unanichanganya ujue.
Wa mimi mwenyewe naona kama unataka kunichanganya unajua, kwa sababu umeniambia fuata ramani. Ah, nimefika mwisho wa ramani unaniambia hapa ni wapi? Wewe usitaki kunivuruga afu saizi asubuhi ujue.
Kaka, basi nitakuwa nimekosea. Mimi huku hata sijai kufika na sipajui kabisa.
Wasikie mnige hiyo hela basi kwanza. Nipe hiyo hela.
Sasa kaka, mimi nakupaje hela hiyo wakati mimi hata huku sipaelewi kakaangu jamani.
Wasikie nipe hiyo 5,000 kwanza basi. Nipe kwanza hela afu ndio tutajua tunafanyaje. Nipe hela kwanza.
Sasa kakaangu, hela ya nini? Si tujue kwanza tunafanya nini kwanza jamani. Sasa mimi nitakupaje hela afu mimi mwenyewe hata sielewi huku ni wapi?
Dada yangu, hebu elewa Kiswahili. Nakwambia nipe hela kwanza alafu ndio tutajua tunafanyaje. Nipe hela kwanza 5,000 ya kufika hapa. Umeniambia fuata ramani na hapa ndio mwisho wa ramani. Nipe hela kwanza basi, usitaki kunivuruga bwana. Ah, hebu leta hiyo hela.
Jamani. Yeah.
Ah, sikia shuka.
Sasa kwa nini tena?
Wa shuka basi. Ah.
Jamani. We kaka, sasa mimi nikishuka hapa nitaenda wapi huku mimi hata sipajui.
Oa, shuka nimekwambia shuka kwenye pikipiki. Ramani yako imeishia hapa na mimi ndo nishaishia hapa. Ukikaa kwenye pikipiki na kupeleka sehemu unayojua mimi. Sasa wewe kaa, unajifanya chizi wewe.
Ngoja nishuke sasa. Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Kwa hiyo mlio wa kuku.
sasa unaniachaje hapa mimi kakaangu huku mimi sipajui jamani. Sasa unaenda wapi? Subiri basi kwanza tuongee.
Oa.
Subiri basi.
Mimi nakulima miguu hiyo, shauri yako.
Jamani, sasa mimi hapa nafanya nini jamani?
Takunivuruga sasa hivi asubuhi.
Sasa kupenye mimi sipajui, mimi sasa hivi naenda wapi? Kwanza huku imekuwaje kwanza nimefika hapa? Huku hata sijawahi kupaona jamani. Sasa hivi naendaje nyumbani?
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu.
Umenipigia simu harihari, nimefika hapa nashangaa huongei chochote.
Naitafuta tabasamu lako.
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu, naomba tuachane. Unakoelekea naona kabisa naenda kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe, na mimi sipo tayari kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu. Jana usiku mume wangu kaja kalewa, kaongea mambo mengi sana, mengi sana. Leo asubuhi kaondoka, hajanisemesha chochote. Kunakoelekea naona kabisa naenda kumpoteza mume wangu, na nahisi kajua kila kitu kuhusu mimi, so Sipo tayari kumpoteza mume wangu. Naomba tuachane.
Mimi naona tu umewahi, ila hata mimi nilipanga leo nikutafute tuonane, nije nikwambie hivyo hivyo. Na muda huu tunapoongea, mke wangu tayari nyumbani ameshatoweka, na mimi sipo tayari kumpoteza mke wangu. Na mpaka muda huu tunapoongea, nilishaigundua kosa langu liko wapi. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi nahisi usijali. Ninachokuomba tu, naomba ukitoka hapa ufute namba yangu na mimi nifute namba zako, kwa sababu mawasiliano ndo huwa yanaleta mazoea. Ukifuta kila kitu changu na mimi unaanza upya maisha yako vizuri tu na mume wako. Kwa mimi naomba nitoke hapa niende nikapambane nijue mke wangu namrudishaje. Na wewe pia nakuombea uende nyumbani huko ukapambane na ndoa yako. Ila tu kitu ambacho naomba uzingatie ni hicho kitu ambacho nimekwambia. Naomba ukitoka hapa futa namba yangu, futa kila kitu changu, na mimi niende kufanya hivyo hivyo ili tuanze maisha upya. Nampenda sana mke wangu. Naomba nikutakia siku njema.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangalii. Mimi bado niko hapa kwako, wewe tayari umeondoka ndani.
Ujambo?
Jambo.
Mama yuko wapi?
Mama, unaitwa.
Umefuata nini kwangu?
Samani,
Nani kakuelekeza nyumbani kwangu? Umefuata nini hapa? Umefuata nini?
samani,
Samani ya nini?
nisamehe, nimekuja bila.
Wewe. Kipi kilichokuleta?
Nataka tuongee kuhusu mtoto,
Tuongee kuhusu nini? Wewe usinichanganye.
lakini mke wangu si.
Mke wako? Nani mke wako? Mimi nasi tumemalizana. Unafuata nini? Unataka nini? Wewe
Tuingie basi ndani,
uingie na nani? Njia ulokujia naomba rudie huko. Usinichanganye. Naomba toka.
tunafaidisha watu basi.
Naomba, nimekwambia toka. Na kupigia kelele za mwizi sasa hivi. Naomba uondoke. Nimesema ondoka.
Lakini
Nimesema toka. Toka.
basi mambo na
Toka nyumbani kwangu, toka bwana wewe. Allah. Allah. Yaani watu wengine bwana. Yaani tena siku nyingine ni kuona umetia sura yako na kumwagia maji ya moto. Yaani watu wengine sio wakoje? Eti mke wangu. Wewe una mke wewe? Sio ikoje kuharibia na siku.
La nani? Mimi au wewe? Nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu, lakini mwisho umeniacha na machozi. Leo najiuliza nilikosea wapi? Uliniahidi utaniacha peke yangu, ukasema mimi ndio furaha yako. Leo upo mikononi mwa mwingine, na mimi nabaki na maumivu moyoni. Kosa la nani kusema na kupenda? Kosa la nani kukupa moyo wangu? Mbona leo mimi nalia peke yangu, wakati wewe upo na mwingine? Kosa la nani? Oh baby, kosa la nani kuniamini wewe? Maumivu haya yananiua ndani kwa ndani.
Samahani. Sijui unanikumbuka.
Kama vile
Kama vile vipi yani?
Yaani kama nakukumbuka na sikukumbuki.
Sikia, mimi ndo bodaboda ambaye nilikubeba juzi pale, lakini kwa bahati mbaya mazingira hayakuwa mazuri. Tulishindwa kuelewana. Lakini sasa sikuwa na maana mbaya kwamba nilikuwa nimepanga nikutelekeze kule. Lakini mimi mwenyewe sikuwa vizuri kichwani. Kwa hiyo ilipotokea ile mistake nilizidi kuchanganyikiwa zaidi. So nimekuona hapa, nimekukumbuka, nimekufuata kwa ajili ya kukuomba msamaha. Mimi ni binadamu, naomba unisamehe. Samahani.
Ndio ulichonisimamishia?
Sio kwa nia mbaya dadangu, sisi ni binadamu sawa. Ndio maana nimekuona afu sikujua kama unakaa mtaani kwangu, ushansoma. Kwa sababu nimekuona hapa nikaona sio kitu kizuri. Kesho na kesho kutwa ukanikuta pale kijiweni labda ukashindwa hata kufanya kazi na mimi na kwa sio kitu kizuri. Kwa nakuomba nisamehe. Ile ilitokea tu mistake na mimi sikuwa vizuri. Alafu siku nyingine haina hata haja ya kurequest. Ukifika pale mimi nakubeba tu fresh. Sawa.
Sio mbaya, ndio kawaida yenu mabodaboda. Hamwishogi maneno.
Basi poa, asante.
Ah, poa.
Usiku ukishuka bado nakuwaza, macho yakifumba sura yako naona. Mapenzi haya yamejenga dunia, bila wewe moyo wangu ni jangwa. दिल में जो बात है कहने दो आज, सपनों का सफर चले हम साथ। तेरा नाम लिखा मेरी सांसों में, आजा करीब रहना मेरे पास।
Mume wangu, mbona umebadilika hivyo? Haijawahi kutokea hata siku moja ukalala nje, lakini leo siku ya tatu sikuoni nyumbani. Umepatwa na nini? Hii sio kawaida yako kabisa. Kweli nimeamini mwisho wa ubaya ni aibu, na haya ndiyo malipo yake. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie, bado nahitaji sana ndoa yangu.
Usiku ukishuka bado nakuwaza, macho yakifumba sura yako naona.
Ina maana mamako hajarudi mpaka sasa hivi? Vi.
Mapenzi haya yamejenga dunia,
Vi. Hiyo hajarudi. Ngoja nimpigie simu, sawa?
bila wewe moyo wangu ni jangwa.
Kwa mwanangu sasa ndio narudi sasa hivi, si ndio?
Asa mbona kama unanisomea kesi mshikaji wangu?
Wewe si umeniachia mtoto saa 12 hapo unasema unarudi saa 3. Sasa hivi saa 3.
Basi sawa, nimekuelewa. Kesho asubuhi tutaongea.
Vini, sikiliza nikwambie, kuwa makini afu kuwa na akili timamu. Sasa hivi saa 8 za usiku. Sio umeelewa vizuri. Mtoto inabidi kesho aende shule, hajalala mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe mingine na michongo yangu. Nazingua bwana. Alafu sikia, kumbuka wewe ni mama, una mtoto nyumbani anakutegemea. Kumchukua mtoto ukamlaza.
Hey. Kila nikikona moyo wangu hubadilika, naona dunia nzima ikitulia. Ulipoingia kwenye maisha yangu, ulinipa sababu ya kutabasamu.
Martha. Ina maana bado hujanisamehe tu.
Nimeshakwambia ameisha jamani.
Sasa kama ameisha, mbona unaondoka kama hiyo yani? Kama bado una hasira na mimi.
Yameisha.
Basi poa, kama utojali. Ama naandikie namba yako hapa. Tutawasiliana.
Usiku ukishuka bado nakuwaza, macho yakifumba sura yako naona. Mapenzi haya yamejenga dunia, bila wewe moyo wangu ni jangwa. दिल में जो बात है कहने दो आज, सपनों का सफर चले हम साथ। तेरा नाम लिखा मेरी सांसों में, आजा करीब रहना मेरे पास।